Ni madhambi, ushirikina, unafiki, matendo mabovu asiyopenda Allah, ndiyo maradhi ya nafsi ambayo Qur'ani imekuja kutibu. Usipoitumia Qur'ani katika kujiondolea maradhi, si tu kuswalia kwamba Qur'ani tusome tukaswali. Haijaja Qur'ani tu kwa ajili ya kuswalia. Aqimu salata, Allahu akbar, alhamdulillah, ukimaliza salamu alaikum. Haijaja Qur'ani kwa lengo hilo tu. Imekuja Qur'ani litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Inabidi Qur'ani iwatoe watu gizani iwalete katika nuru. Na huwezi ukasema bwana, inabidi Qur'ani iwe tu kwa ajili ya kuswalia. Sasa kama utaiswalia peke yake, wanatokaje watu katika giza? Kama utaiswalia peke yake katika swala mle ndani unaswali, yani unafanya mazungumzo na Mola wako. Lakini hii Qur'ani Allah hajaiweka kwa namna hiyo peke yake, imekuja katika sampuli tofauti. Kazileta aya zinazoelezea upweke wake, kazileta aya zinazonasihi binadamu wamtegemee Mola wao. Ziko aya ambazo tena Mwenyezi Mungu anasema haswa, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani, wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie nipo karibu sana kuwajibu maombi yao pindi wanapo niomba. Hivyo insha Allah itabidi tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kwanza, kwa kumshukuru kwa neema ya Uislamu. Sababu ya pili, hatuna yeyote anayeweza kuyaponya maradhi yetu isipokuwa Allah. Hamna daktari yeyote katika dunia hii anayeweza kumponya yeyote bila msaada wa Allah. Hakuna dawa zozote utakazotumia katika ulimwengu huu na ukapata shifa bila msaada wa Allah. Hivyo vyovyote tunavyofanya, kokote tunakokwenda, lazima tufanye kilicho na faida, maana yake kile alichotuamrisha Mola wetu, na tujitenge na vilivyo na madhara, maana yake vyovyote au chochote ambacho kimekatazwa. Tuseme insha Allah, tuseme tena insha Allah. Leo nistopie hapa, nistopie hapa kwa haya machache niliyoyazungumza. Nina imani yamefika na kila nafsi ipo kwa ajili ya kusikia. Mimi namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ayajalie haya yapite kwenye